Hakuna jambo ambalo linaweza kukuletea value kwenye maisha yako kama wewe kuitwa baba, kama wewe kuitwa mama, lakini uwe responsible mama, uwe responsible baba, uwe mtu unayebeba majukumu. Mama mwajibikaji, baba mwajibikaji. Ni lazima ubebe hayo majukumu. Huko nje ya ndoa hakuna amani. Ijapokuwa inawezekana kukawa na amani bandia, lakini hakuna amani. Na mimi ninakuona jinsi ambavyo moyo wako umefika mahali umechoka, umekata tamaa. You know why? Hivi unajua ni kwa nini baadhi ya watu wanakimbia kwenye familia? Majukumu, sio kitu kingine. Majukumu. Na ukishaanza kuwa mvivu wa majukumu, utaorodhesha madhaifu ya kutosha kwenye ndoa. Yaani utaorodhesha ya kutosha. Kwa nini? Baba, ukiingia kwenye nyumba ambako kuna watoto wale wanaotaka uji, yaani wale wana shughuli zao. Mimi nahubiri, wale wana shughuli zao. Alafu ukizungumza nao wanaelewa. Yaani nikiambia nimehubiri nini, si wanapiga story na huku wanaelewa. Na huko nyumbani utakuta anachezea midoli, lakini anaelewa what is going on. Watoto, Bwana asifiwe. Watoto, Bwana asifiwe. Mbwa koko aliokota nini? Sasa aliokota mtoto. Yaani wanaelewa. Wewe unaweza ukaona kama hawako katika ulimwengu uliopo, lakini wanaelewa, they know. Juu ya malezi. Niliona klipu moja hapa katikati hapa ya mahakama ilitoa talaka, nafikiri sijui ni nchi gani, sikumbuki. Lakini mahakama ilitoa talaka, alafu na kufikia hatima ya kesi, wakafikia mahali ambako lazima watoto, nafikiri walikuwa watatu au wanne, wakakubaliana, mahakama ikasema watoto waende na mama, wakalelewe na mama. Watoto waligoma kwenda na mama yao katu katu. Wakarudi wakaja kumng'ang'ania baba. Unajua sio kitu cha kawaida mtoto kukataa mama akaenda kumtafuta baba. Wote sijui walikuwa watatu sijui wanne, wote wakakataa, wakasema hapana, hatuwezi kwenda na mama, tunafahamu malezi ya baba yetu. Wana observe nyumbani, wanaangalia, wanaona. Kuna wazazi ambao iwe saa 7 za usiku wala mshipa haushtuki ndani kwamba watoto wangu kule nyumbani wako na nani. Ukiweka mdumange wanacheza mdumange, wakiweka hiki wanacheza kwenye sherehe mpaka yani hivyo. They don't mind about that, never. Hawapo hivyo, sio kihivyo. Halafu wale wa baba ambao wanatoroka nyumbani kwa sababu kule wanaogea maji ya iliki, maji yanachemshwa na iliki. Anaenda analazwa, anakandwa na kisukumio cha chapati kunyoosha mgongo. Akirudi nyumbani, huko nje anafanyiwa hivyo. Akirudi nyumbani anakutana na mama ana sura ya mbuzi. Ada, kodi ya nyumba, umetoka wapi? Mtoto anaumwa. Nimetoka kulazwa hospitali. Leo ni siku ya 3 sijakuona nyumbani. Ndio maana mimi nakwambiaga hapa nyumbani mimi kuna mahali napokewa bwana. Naona huyu. Yaani kuna mahali huwa anapokelewaga mlangoni, anabebwa mgongoni. Hapa ni huo mgongo ufanye kazi mpaka upinde. Hakuna wa kukusuka, hakuna wa kukusukumia chapati. Majukumu.